Kama umewahi kuwa na ndoto au matamanio ya kuwa mwandishi mkubwa kama vile Wole Soyinka, Ngugi wa Thiong'o au pengine hata kuwa mwandishi bora kitaaluma au katika blog yako, basi ni vyema ukajifunza namna ya kuwa mwandishi bora. Kuwa mwandishi bora sio jambo la mzaha, ni jambo linalowezekana ikiwa utaweka jitihada stahiki. Ni dhahiri kuwa jitihada utakazozifanya hazitakuwa bure, kwani hivi leo kuna fursa mbalimbali zinazohitaji watu wenye uwezo mzuri wa uandishi. Hivyo basi, tulia hapa Norbypol TV ili tukujuze mbinu zitakazokuwezesha kuwa mwandishi bora kabisa na kufikia malengo yako mbeleni. Mimi naitwa Samuel Rege. Soma maandiko bora. Ni dhahiri kuwa ukihitaji kufahamu nini maana ya uandishi bora, ni lazima usome maandiko bora yaliyoandikwa na waandishi mahiri. Soma maandiko bora kadri uwezavyo, kwani utajifunza mambo mbalimbali yakiwemo mpangilio wa hoja, uwasilishaji, matumizi ya lugha na kadhalika. Kama una tatizo la kifedha, unaweza kusoma maandiko mbalimbali yanayopatikana kwenye mtandao kwa gharama nafuu kabisa kuliko kununua vitabu au machapisho mengine. Jifunze kanuni bora za uandishi. Uandishi una kanuni zake kama ilivyo kwa taaluma nyingine. Unatakiwa kufahamu masuala kama vile matumizi ya lugha, alama za uandishi, upangaji wa hoja, mbinu za uhariri na kadhalika. Kwa kufanya hivi, utaweza kuboresha uandishi wako na kuufanya kuwa wa kiwango cha juu sana. Andika sana. Mazoezi hukufanya kuwa mahiri, yani practice makes perfect. Kadri unavyoandika kwa wingi, ndivyo unavyojenga uzoefu wako zaidi. Uzoefu hupatikana kwa kufanya jambo fulani kwa muda mrefu. Hivyo, jitahidi kuandika maandiko matini mengi kadri uwezavyo ili uweze kunoa uwezo wako wa uandishi. Kupitia mbinu hii, utaweza kubaini changamoto mbalimbali za kiuandishi na njia ya kuzitatua. Tenga muda bora wa kuandika. Sio wakati wote unafaa kwa ajili ya shughuli za uandishi. Ni vyema ukajitengea muda wako ambao uko vyema kiafya na kiakili. Mara nyingi asubuhi ndipo mtu anapokuwa na nguvu za mwili na kiakili kufanya kazi mbalimbali. Hivyo ni vyema ukabainisha muda ambao wewe mwenyewe unaona ni bora kwako kufanya shughuli za uandishi bila matatizo. Ondoa vitu vinavyokuvuruga. Maisha yetu yamejaa vitu mbalimbali, vingine hutawala sehemu kubwa ya maisha yetu kiasi cha kutaka kuingilia au kuvuruga kila tunachokifanya. Ili kuwa na ufanisi katika uandishi, ni vyema ukaondoa vitu mbalimbali vinavyoweza kukuvuruga kama vile mitandao ya kijamii, simu, televisheni, michezo ya kielektroniki, watu na kadhalika. Unaweza kuzima simu au data katika vifaa vyako ili kuzuia kuvurugwa na mambo ya mtandao. Unaweza kutafuta chumba au eneo maalum lenye utulivu litakalo kuruhusu kufanya kazi yako ya uandishi kwa utulivu. Orodhesha mawazo. Ni jambo zuri ukajizoesha kuorodhesha mawazo kabla ya kuanza kuandika. Kwa kufanya hivi, utakuwa umejiwekea mwongozo mdogo utakao kuongoza juu ya yale unayoyaandikia. Unaweza kutumia kipande cha karatasi, shajara au hata program za kompyuta kama vile MS Word na Google Docs ili kuorodhesha mawazo yako. Andika tu bila kuacha. Ni vigumu kujikita katika uandishi bila kuacha kama hujajiwekea lengo na kuwa na mtindo anuwai wa uandishi. Ni dhahiri utazamapo karatasi nyeupe au ukurasa mweupe katika kompyuta unaweza ukasita au kukata tamaa ya kuandika mapema. Hivyo unaweza kufanya haya yafuatayo ili kuweza kuandika bila kuacha. Andika tu mawazo kadri yanavyokuja akilini mwako, kwani utayahariri baadaye. Usifanye mambo mengi kwa wakati mmoja, yani jikite tu kwenye kuandika bila kujihusisha na mambo mengine. Pia usihariri. Unapohariri wakati unaandika utapunguza ufanisi katika uandishi wako. Andika kwanza na utahariri baadaye. Ukitumia mbinu hii utaweza kuandika mambo mengi kwa muda mfupi kwa urahisi zaidi bila kuacha au kukata tamaa. Hivyo basi, zilizoelezwa hapa ni mbinu zitakazokuwezesha kuwa mwandishi bora. Mbinu hizi zinatumiwa na mwandishi kuandika makala kadha wa kadha katika blog mbalimbali na zimempa ufanisi mkubwa. Hivyo unaweza kufanya maamuzi magumu ya kubadilika na kuwekeza katika kuboresha uwezo wako wa uandishi. Naamini hutojutia maamuzi utakayoyafanya, kwani utakuwa na tija kubwa sana. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii.